Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, hapa ni uwanja wa KMC Complex na mpira umetamatika kati ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Pamba Jiji kutokea pale Mwanza. Wekundu wa Msimbazi wameondoka na alama zote tatu kwa ushindi wa goli 2-1. Tupo na mchungaji wa Simba kwa ajili ya kujadili dakika 90 zilikuwa za namna gani na kipi ambacho amekibaini kuelekea michezo minne ambayo imesalia. Mchungaji, heshima yako.
Kwanza tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kupata ushindi siku ya leo. Mechi kama nilivyowaambia jana, mechi ilikuwa itakuwa ni ngumu. Umeona ilivyokuwa na ugumu. Mechi ilikuwa ngumu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi zama yetu na nia yetu kwenda kuchukua ubingwa wa NBC iko pale pale. Hakuna kilichopungua. Simba kwenda kuchukua ubingwa wa NBC iko pale pale. Hii ndio mechi ya kudhihirisha, hii ndio mechi ilikuwa ngumu. Katika mechi ambazo Simba amebakisha, hii ndio mechi ilikuwa tight.
Kuna Singida bwana.
Nasema hivi, Singida wale wa kawaida mno. Hii mechi ndio ilikuwa ngumu ya Pamba.
Ya Pamba.
Hao ndio tulitoa sare kwao ujue. Tutoa sare walichomoa. Na hii mechi ya leo ungeiona tena ilikuwa inaenda kuleka sare. Lakini tunashukuru Mungu tumeweza kupata nini? Tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba hii ndio mechi inaenda kutupigia indicator ya Simba kwenda bingwa, kuwa bingwa.
Na Pamba walikuja na ndege bwana. Hawakuja na basi.
Hao waliahidiwa na ndefu. Hao kwa wanataka sare ujue. Yaani shughuli hii yote kwa sare. Na tayari washapewa mzigo. Kwamba mzigo huu hapa sare muipate. Sio mbona wanavyohangaika.
Mechi ya kwanza walifanikiwa.
Mungu yeye amefanikiwa kusawazisha, lakini mpira mpaka uishe. Simba akaonyesha quality yake, tunaweza kupata ushindi mkubwa. Hii mechi ya leo ndio mechi indicator Simba kwenda kuchukua ubingwa. Na watu hataamini Simba akiwa bingwa.
Lakini wanasema kila mmoja ashinde zake.
Sawa, ashinde zake, na kuna moja hiyo atajikwaa Yanga Afrika. Hiyo lazima ajikwaa.
Sio kwamba Simba ndo atajikwaa.
Yanga atajikwaa mechi kama tulivyokubaliana kwamba Yanga atajikwaa mechi moja, ndio hiyo ambayo tunaisubiria. Yeah.
Mchungaji, nikisema huu mchezo ulikuwa ni wa pressure kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi na benchi la ufundi la Simba, nitakuwa sahihi?
Ni kweli hakuna mechi ambayo sasa hivi haina pressure. Mechi zote zilizobaki za pressure za kupigana kweli kweli. Si mechi ambazo ni nyepesi. Lakini nashukuru Mungu tuweze kupata ushindi wa goli 2-1. Hii goli 2-1 inatuonyesha jinsi gani kwamba Simba walikuwa wamepania hii mechi kuweza kupata ushindi. Kama hujapata kupata ushindi mechi unaenda sare. Kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kuliko mechi zote. Hii ya leo unaiona. Yeah.
Roho mkononi.
Roho mkononi.
Unakubaliana na mimi, roho mkononi?
Roho mkononi, wewe usimuona maka mtu anakuja kusawazisha kama ni roho mkononi.
Ubora walioonyesha Wekundu wa Msimbazi pengine kwa Pamba Jiji, nini cha ziada zaidi ambacho umekiona kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi ambacho walikuwa bora mbele ya Pamba Jiji siku ya leo?
Leo Libasse kaonyesha kile alichonacho. Oura kaonyesha alichonacho. Ndio watu ambao leo wamewasumbua sana. Ndio maana leo kapata man of the match ya mechi hii ya leo. Nani? Libasse. Nani? Oura. Oura. Ni mechi ambayo leo alikuwa anatumia akili sana. Ni mechi ambayo ilihitaji utulivu na kutumia akili. Na ndio kitu ambacho kimetufanikisha siku ya leo. Yeah.
Alistahili kuwa nyota wa mchezo?
Yeah, alistahili. Alistahili kabisa kuwa nyota wa mchezo kwa sababu leo ukimwangalia kwa na utulivu mkubwa sana. Utulivu wake ndio ulisababisha Simba kusukuma mashambulizi mbele. Na yeye ndio amesababisha hata goli la kwanza, jinsi mpira kwa na dribble, jinsi alivyokuwa anatoa pasi zake, ndio akasababisha tunaweza kupata ushindi siku ya leo.
Namna goli la kwanza lilivyopatikana kwa faulu, yani set pieces, namna ambavyo walicheza pale Neo Maema pamoja na Elie Mpanzu mpaka goli kupatikana kwa ile set pieces, unaitafsiri vipi?
Vile ni mazoezi. Kwenye mazoezi ndio vitu ambavyo wanachezaga. Ukiwa mazoezini ndio vitu vile ambavyo watu wanakuwa wanavicheza zaidi. Ndio kile unachokiona. Mazoezi ndio yanasababisha kwa vile. Yeah.
Libasse Gueye alikuwa ni machachali sana. Pengine Libasse Gueye ameonyesha ubora mkubwa katika mchezo wa leo.
Libasse ndio mechi zake. Mechi zake kama hizi Libasse lazima kuonyesha kitu. Yeye anatoka anaingia, anatoka anaingia, ndio vitu anavyokupa. Yeye anakuachia hapa, anakuachia hapa. Yeye anakuachia hapa, anakuachia hapa, afu kitu katikati. Yeah.
Hii inamaanisha nini? Libasse ni mchezaji wa mechi ndogo?
Libasse ni mchezaji wa mechi kubwa na ndogo, zote anakuofa. Si kama leo amekuofa. Mechi zote kubwa ndogo anakuofa huyu Libasse. Yeah.
Mchungaji, kwa upande wako sasa mbio za ubingwa unazitazama kwa engo gani baada ya kubakisha michezo minne, Young Africans akiwa bado mbele kwa alama 2, wewe ukiwa nyuma?
Ubingwa kama nilivyokuambia, hizo pointi mbili ndio tunaenda nazo. Ndio hiyo mechi moja ambayo atakuja kujikwaa, akishajikwaa ndio biashara imeishia hapo. Kwa hiyo ndio hivyo itakavyokuwa. Asante. Poa poa.
Bado tunaendelea. Na mchezo unaofuata Mbeya City, vipi kwa upande wa Mbeya City?
Mechi itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku Simba atashinda. Ni mechi itakuwa ngumu, afu mwisho wa siku Simba atakuja kushinda. Na ushindi wa Simba wa Mbeya City watu hataamini. Pale atafungwa za kutosha pale pale Mbeya. Na Simba aenda kuchukua ubingwa. Simba ndio bingwa wa NBC mwaka huu. Hiyo ni bebe.
Ni rahisi sana. Ni rahisi sana.
Nishakwambia kila sasa hivi mtu kabakisha mechi 4. Kila mtu kabakisha mechi hizi 4. Na bingwa wa NBC ni Simba Sports Club. Maneno yao unaweza kuniambia dakika za mwisho. Yanga lazima ateleze. Hiyo tembea nayo.
Vipi lakini mnayemfukuza, mnamuona anaweza akadondosha, maana dua zenu ni mbili, mfanye vizuri na wao pia wafanye vibaya.
Kumaliza iko hivi. Lile nilivyokuwa nakwambia, bingwa nchini Simba Sports Club.
Bingwa wa NBC ni Simba. Hiyo andika sehemu. Bado mechi hizi Yanga mechi moja hiyo ambayo mimi nimeinuizia, Yanga lazima apoteze. Wewe utakuja kuniambia.
Ipi sasa?
Siwezi kukuambia kodi.
Sasa kwa nini uniambie?
Siwezi kukuambia kodi. Yanga hiyo mechi lazima apoteze kwa njia yoyote hiyo.
Mchungaji,
Lazima apoteze mechi moja.
nakutajia yupo na JKT Tanzania, atapotea?
Hujanielewa ninachokwambia? Siwezi kutoa kodi. Mechi moja ya Yanga lazima apoteze, Simba bingwa wa NBC.
Wanasema mmemtuma Azam.
Kwa kumalizia, wewe nikueleze, kwa kumalizia. Sisi tumeahidi makombe haya matano. Simba amechukua kombe la mashabiki. Simba kachukua kombe la wanawake. Simba kachukua kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumfunga Yanga Afrika. Au umesahau? Timu ya vijana inachukua ubingwa kesho kutwa. Mechi ya mwisho ni NBC, Simba bingwa. Hapo tutakuwa na kombe, tutakuwa na basi jipya yanaongozana, anaenda hivyo kuchukua ubingwa wa Simba Sports Club.
Hujaitaja CRDB. Itaja CRDB.
SBC haisemea. Sisi makombe yetu ni matano. Mpaka sasa hivi tuna makombe mangapi? Matatu. Bado la vijana na bado la NBC. Hapo baada hapo msafara wa mabasi mapya yanaongozana, anaenda hivi. Kwenda kuzunguka kwa kwenda.
Wanasema hayo unayoyataja Yanga bado yupo pia.
Wewe hujanielewa ambacho nachokueleza. Wewe unanisikiliza vizuri?
Nakusikia.
Bingwa wa NBC ni Simba Sports Club. Hiyo tembea nayo. Hiyo unataka, utaki, Simba bingwa.
Mbona kirahisi mchungaji?
Wao ndio wanaona urahisi. Kutoka pointi 8 mpaka pointi 2, Simba bingwa, tumemaliza mchezo. Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club. Amen, amen.
Shukrani sana. Mambo vipi?
Safi safi kaka.
Uko vizuri kabisa.
Niko poa kabisa.
Kuita nani?
Mimi naitwa Elias au Mwamposa, jina la utani naitwa Mwamposa.
Mwamposa.
Yes.
Kwa nini Mwamposa?
Mwamposa kwa sababu mimi ni mtu wa maombi. Klabu yangu iweze kushinda, tucheze mpira ulio bora. Kwanza kikubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kusale pamoja na kufungwa. Lakini bahati nzuri sisi kama mashabiki wa Simba tumeshinda mechi ya leo, tumepata pointi 3. Ndio tunaenda hivi kwenye ligi, tunaenda kwenye kinyang'anyiro cha ligi, cha kombe, tutafika, tunaenda.
Dakika ya kwanza mpaka ya 90, roho mkononi. Niko sahihi?
Katika dakika 90 mpira ni mpira. Nadhani wewe unafahamu, mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo dakika 90 sisi tumeibuka washindi, tumeshinda bao 3, tumeshinda bao 2-1, tumechukua point 3.
Ila pressure ilikuwa kubwa.
Pressure kiukweli ilikuwa kubwa, mpira ulikuwa mgumu, timu wamekuja, Pamba wamekuja kwa kujiandaa, sio kwamba wamekuja kwa ajili ya kuja, hakuna ushindani. Pamba sio timu ndogo. Pamba ni timu ambayo iko imepanda long time, inashindana na Simba, amekuja kushindana na Simba. Lakini Simba atabaki kuwa Simba tu.
Unazionaje mbio za ubingwa? Mechi zimebaki 4 peke yake.
Sisi bwana, mpira ni maamuzi. Mpira unachezwa uwanjani. Hizo point 3 zilizobaki tumepishana na Yanga point 2 tu. Tuombe Mungu mmoja ataanguka mmoja, basi mmoja anaweza kubeba kombe. Kama mmoja atashinda mechi zote, basi anza Yanga akachukua kombe. Kila mmoja anameniana wote yani.
Wewe unaona nani atakuwa bingwa?
Sisi Simba ni bingwa. Kwa sababu najua Yanga ana mechi na Azam, ila Simba ni bingwa.
Tatizo dua zenu.
Ni dua tu, ni maombi kutoka kwa Mwamposa.
Dua mbili. Muombe mshinde zenu, afu muombe tena na nyie pia Yanga wafanye vibaya.
Ni kweli, yani sisi tunaomba Yanga apoteze ili na sisi tuende. Na leo Yanga alikuwa anaomba sisi tupoteze au tutoe sare yoyote, lakini tumeshinda.
Lakini kama wote mtashinda michezo yenu basi Yanga atakuwa bingwa.
Ni sahihi, tukishinda wote Yanga anaweza kuwa bingwa kama atashinda yoyote, kwa sababu mpira ni mchezo wa uwanjani. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Utapofanya makosa mwenzako anashinda.
Utaipokea hiyo.
Ataipokea, atafanyaje sasa? Yes.
Lakini kwa michezo ya Young Africans iliyobakia, wapi unaona kidogo atapata changamoto, huenda akapoteza alama
Yanga amebaki na michezo kama almost mitatu, lakini minne, ila mechi ngumu kwake ni mechi ya JKT na Azam.
4?
Mechi itakuwa ngumu sana.
TRA umemwacha na Fountain Gate.
Inategemeana kwa sababu TRA inaweza akawa amekuja vizuri, Yanga akashinda. TRA anaweza akaenda vizuri, TRA akashinda. Lakini mpira ni mchezo wa uwanjani. Mpira una matokeo matatu, basi ndio hivyo.
Shukrani sana.
Haina shida boss.